Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunataka kudiscuss kweli hakuna kitu cha bure duniani au kipo?
Hamna ise.
Hmm?
Hamna. Hakuna.
Hebu tujaribu kuangalia angalia maybe.
Ah, hebu wewe niambie kimoja ambacho umeshawahi kukiona bure. Labda hewa.
Kwa kweli, yaani mimi naona cha bure ambacho mtu anaweza akakipata ni ukiwa ile zero, na Mungu ameweka age ile zero mpaka miezi 6 mpaka 1 year tu, wewe mtoto unapata kila kitu bure.
Hewa. Mm. Mm.
Kwanza hujui hata vinatoka wapi, hata hujui unapewa nini. Maybe wewe tu ukiwa kwenye age hiyo, maanake ikishaanza kuvuka umri fulani utatakiwa nawe kapike kafanye, ina maana hauli bure, katafute kuni. Umeona eh?
Ndio maana nasema labda hewa tunayovuta ndio bure, lakini baada ya hapo chakula tunakihangaikia. Hewa tuihangaikii, unajua chakula tunakihangaikia.
Mm.
Maisha ni ya kuhangaika. Sasa inakuwaje watu wengine Joy wanakuwa na hiyo mawazo ya kwamba kuna vitu wanaweza wakavipata bure?
Na ndo maana kuna sijui ni msemo ule unaosemaga bure dezo ni very expensive.
Ni ghali.
Yeah, dezo, yani bure ni ya ghali.
Yeah, bure ni ghali.
Na unajua kwa kusema ukweli, mtu anaweza akafikiria kwamba labda unaweza ukafanya kitu kingine ukapata tu bure. Hamna kitu bure kweli. Hata nikiamua kusema leo nataka niwe chawa wa Rebeka, sina maana ndo nianze kukupamba mwanangu.
Na unajidhalilisha, heshima yako inapungua, heshima inapungua.
Ndio hapo nianze Rebeka, Rebeka, jamani, kwa kisa gani?
Eh, mm,
Umeona?
kiroboto wala sio chawa.
Kwa yani haya maisha ambavyo Mungu ameyaweka eh? Ni kweli kila mtu anatakiwa afanye something kupata something, na ndio maana Rebeka, mimi naona kutokana na kwamba hakuna kitu cha bure, ndio maana watu wengine wanaweza waka opt kwenda kwenye njia mbaya ambayo inaonekana ndio easy way, ambako ndio yale tunayosema dezo ndio agali. Umeona?
Mm.
Sasa kwa nini tunasema kwamba hakuna kitu kilicho bure? Kwa
Unajua tuanzie hata kwenye unani uumbaji. Mungu alivyoumba kaumba kila kitu, akaumba na bustani, lakini alivyomleta mwanadamu akamwambiaje?
Angalia hapo, fanya kazi, kuwa shamba boy.
Tengeneza bustani, tengeneza bustani, angalia, halafu kila kitu kama unakula.
Umeona eh? Mm.
Umeona? Kwa hiyo hiyo principle, kuna vitu vingine watu huwa wanasahau kwamba yani kuna principle huwezi ukaikataa. Kwa hiyo unapoona kitu ambacho kinakuwa tu offered to you, afu mtu anakwambia ah, hii chukua tu, yani mimi nimekupa, there is something behind it.
Ruka.
Unaweza ukakijua baadaye umeshaingia kwenye mkenge.
Exactly. Ni kweli. Na ndo maana najifunza kitu kwamba hawa ndugu zetu wa huku wazungu hataki kitu cha bure,
Mm. Eh, yani utashangaa hata mtu unaweza ukamkuta ana struggle na mabegi, bibi kizee kinabeba mizigo, umwambie naomba nikusaidie, no, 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 I can't do it.
hapokei kitu cha bure. Yaani unajua mimi zamani mpaka nilikuwa nasema hawa sijui wanafikiria labda ukishabeba utakimbia nalo, labda reputation ni mbaya, lakini
Mm-mm. Anaona tu sasa, anaona tu sasa wewe atakupa nini au wewe unataka nini mpaka unamsaidia.
ya umeona.
Mm.
Na ndio maana kweli hata akiamua kwamba ukamsaidia, kama kuna siku mimi kuna kajirani kangu maskini hakika ishakufa, sijakaona tena, kalikuwepo kabibi kamoja hivi kazi kalikuwa kanaishi peke yake maskini. Siku hiyo ameenda dukani, unajua ile mambo unaenda dukani afu umesahau afu unakumbuka ukikiona kitu ndio unakumbuka. Amenunua, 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 aje kubeba sasa, ana fimbo Rebeka, yuko mkono hivi, unaona eh, kama sisi tulivyofundishwa kwetu. Ah, mimi nikasema jamani, huyu bibi wa watu, ngoja nimsaidie, maana mimi namjua, najua mtaa anaokaa ye, mtaa mmoja, alafu mimi naofuatia. He, nimeenda, excuse me, can I help? No, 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 thank you. He, ndio nimemtajia, you live in Durant Street, I just want to help you, I live there as well. Kwanza akaniangalia, alafu akaniambia, I've never seen you before. Nikamwambia, okay, do you want to hold my bag? Is lighter, then I hold yours, then I help yours because your one is heavy. Okay, yani pale naona ameona kwamba at least humu utapata ID kama umekimbia au kama umefanya nini, I don't know. Nikakasaidia maskini kufika. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sijamuona tena bibi, lakini tunavyoviongelea ni kwamba kuna watu wengine huwa wanaweza wakafikiria kwamba haya maisha ni ya shortcut, kwamba mtu unaweza tu ukafanya abracadabra ukapata kitu fulani, lakini kwa kusema ukweli, Hatuongelei tu kwa duniani, hata shetani hana kitu bure.
Mm.
Ukitaka akupe fame, atachukua maisha au atakuomba ndugu zako, wazazi wako, au atakuharibia maisha. Ndio kuna wale wengine wanaambiwa pata everything lakini unaishi miaka 7 au miaka 5, au pata everything lakini upati watoto, pata everything lakini huoi au huolewi, au pata everything lakini mbinguni huendi.
Uoi. Mm. Ulali usiku. Kuna wale hawalalagi usiku.
Tena hiyo ni kasheshe.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo mwingine anaweza akasema, unajua mi na believe kwamba hata kwa Mungu ambako tunaambiwa kwamba of course kwa Mungu kuna pumziko, we know that kwamba kwa Mungu kuna raha, kuna nini, lakini na kwenyewe sio bure. Bure tuliopewa ni moja tu, alimtoa Yesu akafa kwa ajili yetu, wokovu peke yake ndio tuliopewa bure, lakini we have a job to maintain it.
Wokovu. Mm.
Lazima tuishi maisha ya utakatifu ili ule wokovu tuliopewa huo una make sense, si ndio? Huwezi ukasema, kuna watu wengine ambao wanasemaga kama ameshatokosa ashatokoa, eh? Ndio tumeshaokoka hivyo hivyo.
Mm.
Haipo hiyo. In life hakuna kitu automatic, na ndio maana ukikuta tu kitu
Mm. Ndio maana ule mstari unasemaje? Unasema nini your salvation with trembling and unasemaje?
work out your salvation, yeah.
Yeah, work out your salvation with trembling and ni kitu gani sijui na usaugi. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ndio unaangalia kwamba hata tukitaka kusema tumpendeze Mungu, utampendeza Mungu kwa kusema najifungia ndani, mimi siendi kufanya dhambi yoyote, sigombani na mtu yoyote, sijui sizini, mara siibi, nimejifungia chumbani kwangu, ukakaa tu ufanye kingine chochote.
Mm. Hamna.
You can't. Kwanza huwezi kumpendeza Mungu kwa nguvu zako mwenyewe, kwa sababu unaweza kuwa umekaa umejifungia chumbani wakati unamuua mtu kichwani au moyoni, unamtakia mtu mabaya.
Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo kwa kusema ukweli, hakuna kitu ambacho ni free. Kwa hiyo mtu asijidanganye, hata matangazo ambayo unasikiaga sijui hakuna unachochajiwa, sijui wewe fanye,
Ah, buy one get one free. Mm.
walishawekaga huko nani bei bwana,
Eh? Yeah, buy one get one free. Wamesha calculate. Hela yao inarudi vipi?
Washakukalkuletia huko, wanajua faida yao, wanarudisha hela yao ya mtaji.
Wanarudi vipi?
Kwa hiyo sasa kina Joy hapa ndio wanaopendaga kununua vitu viwili viwili, unakuta tena buy two get one,
Ah, buy three, buy two get one free.
buy two get one half price. Alafu kuna dili jingine buy one get one free au si buy nini, hivyo vyote vinakuwa hakunaga kitu ambacho ni free jamani.
Yeah. Hakuna, kwa sababu mara nyingi kama mi nikiendaga Costco wana zile nani zao muffins. Mm? Zinakaa kwanza muffins zao kubwa hivi moja zinakaa 12 kwenye moja, alafu unaambiwa buy one get one free. Sasa ukifikiria hizi 24 na zilaje, ni mtihani kuzila 24.
Utazifanya nini sasa? Sasa ngoja mimi nikuchekeshe. Kuna duka naendaga hapo la kununua vitu in bulk, ya, kwa jumla, nikakuta wanauza toilet paper buy one get one free, eh?
Mm.
Kwamba zinauzwa 25.99 au 26.99. Bana, nimepita kwenye maduka huko nakuta moja ni £13, sijui 12.99,
£10. Kwa hiyo ni bei ile.
ni bei ile ile mtu. Kwa hiyo wale ili waviondoe vitu kwa urahisi wanakuuzia viwili, lakini wanakwambia kimoja ndio bei hiyo, lakini get another one free.
Yeah. Free. Yaani lile neno free ndo linalotuchanganya ujue. Ukiliona tu hapa sijui kitu gani free
Mi siku hizi naogopa dezo jamani, ndio maana hata mi sasa hivi nafikiri pia some knowledge zinakuja na wisdom ya umri, unajua, kwa sababu niko sasa hivi na age yangu hii hivi, unakuja kunipa kitu na niambia hiki nakupa tu cha bure, nimekufanyia nini
experience. Experience ya maisha. Umeona?
eh? Haya, anaitupa at least na ambapo tunasema kwamba tunapewa vitu bure, naweza nikasema anayetoa bure Rebeka ni Mungu peke yake, uzima anatupa bure, unaona, kwa sababu yeye ndio wa kujua kwamba uishi au uondoke, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo uzima ndio kama hivyo ulivyosema, pumzi, pumzi ndio uzima wenyewe, anatupa bure ya, na kama hivyo tupata wokovu bure, kitu kingine, lakini vingine vyote
Yaani kama neema na rehema anampa anayemtaka yeye.
hapo sasa. Yaani unajua hapo nilivyosomaga huo mstari ndo nilipochoka, akasema ombeni rehema, eti rehema Nitamrehemu ninayetaka mimi.
Mm. Unayetaka kumrehemu.
Ndo maana nikwambie, mi kuna mdogo wangu anayenifuata eh? Huyo kidogo huyo mtata yule, ndio maana kuna siku aliniambia hivi, ah, bwana wewe mstari Biblia imeshasema Bwana wajua walio wake. Kwa hiyo usikute mtu unaenda unajipeleka kanisani unahangaika nini, kumbe anawajua walio wake. You understand? Lakini kwenye pointi yake kuna point kwamba yeye anajua anayetaka kumrehemu, lakini uzuri aliotoa ni kwamba amekuita. Unajua, unaona tofauti tofauti.
Mm. Yeah.
Amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu wote mliolemewa na mizigo.
Kwa hiyo wewe ukijijua kama una shida, bwana, daktari hamfuati mgonjwa nyumbani unless ni private company, tena unalipa insurance au unalipa hela nyingi sana ambayo unakunywa sio free yale yale. Kwa hiyo
Na hivyo vya free kwanza, Joy, hata usiende kwa umeshaji daktari, umenikumbusha. Haya, sisi huko NHS tunautibiwa bure. Saa nyingine unatamani uruke uende Tanzania ukatibiwe.
sio bure bwana, tunalipa tax bwana, na wewe usiseme bure
Ndio tunalipa tax, lakini wenyewe wanaifanya kama vile kwa vile ninavyoenda hospitali, ngoja nikwambie, kwa vile ninavyoenda hospitali nalipa, lakini ngoja nikwambie, nasema hivi
au ulipi council tax? Sorry, sorry, kwani haulipi council tax au unatritiwa na hela ndogo? Ndo maanake.
kwamba nikienda hospitali, si unajua Tanzania, kwa sababu pale ngoja nikwambie ninachokisema kwamba yes, Tanzania nikienda lazima niwe na cash pale pale.
No, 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 no. Ni kweli ni bure. I'm just pulling your legs. Ni bure, ni kweli tunakwenda. Mchicha.
Sasa hapa cash hatu exchange cash. Kwa hiyo sasa huduma nzuri, mwishowe wanaweza wakakupima mpaka machozi, lakini kusubiri sasa kusubiri fike zamu yako.
Yeah. Yaani ukiwa unataka kwenda siku hizi NHS inabidi unamwomba Mungu, Mungu favor, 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 yeah. Unaona, lakini bado hiyo unaambiwa ndio dezo agali.
Yeah.
Nakwambia hapa juzi, si unakumbuka, sio nimejichetua na mimi nikajifanya naenda private kupima macho bwana.
Uliniambia
Ha, biashara za private Rebeka, achana nazo.
dakika 2.
Ah, la, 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 la. Alafu huduma mpaka na chai unaulizwa eh? Mpaka mi nasema Hmm?
Eh.
Do you want coffee? Do you want tea? Do you want a cup of water? Do you want? Nikasema eh, bwana pana raha yake. Kuna vitu tu kwamba unapolipa kitu kwenye huduma kubwa hauwezi kulinganisha na dezo.
Mm,
Ndio maana unakuta shetani akianza kukudanganya, oh, njoo huku sijui utapata tu bure.
kabisa.
Ndio maana unakuta shetani alivyo mjinga, ameenda kuharibu hii grupu ya kwenye kuimba hii, kwa sababu yeye alikuwa mwimbaji. Ndio maana ameona aende akatuharibie kule, kiasi kwamba sasa hivi kila mtu anayetaka kuimba whether gospel au sio, ili Mungu amuinue, eti mpaka ajichanganye changanye.
Mm,
Kwa nini?
mm.
Umeona? Kwa sababu ndio ile kwamba hakuna kilicho bure. Mtu anaona oh, nikisubiri kwa Mungu, Mungu anachelewa, ngoja niende kupa free. Hakuna free, hakuna freedom. Kwanza ukienda kule
Yaani ndio mm. Ndio pale sasa unaambiwa utafaidika nini mtu akiupata ulimwengu wote na kuipoteza roho yake. Yaani kiufupi ni kwamba vitu vya Mungu ni free majority, lakini vyote vya ufree kwa Mungu tunatakiwa tuwe na patience.
Umeona eh?
Patience. Kasoro wokovu, tumezungumzia wokovu. Hata ukitaka kuokoka sasa hivi utaokoka, kwa sababu wewe ulishatolewaga miaka 2000 iliyopita. Umeona?
Na huo umetolewa kwa kila mtu.
Lakini imetolewa kwa kila mtu, lakini kuna vingine Mungu kwa sababu zake mwenyewe anakufanya usubiri.
Mm.
Sasa ile gharama ya kusubiri ni gharama nayo, ndio watu wanaona waende huku free kwa huyu.
Ah, huku kuna haraka.
Ehe, na kuna nini service ya haraka. Service utapewa haraka, lakini madhara yake ni makubwa. Ndio maana tunasema kwamba hamna.
Niulize sasa, mbona hujamaliza kuniambia sasa ulivyoenda huko free, huko kwenye private?
Ehe, kuliko kwenye private unafanya
Ehe, mbona sijakusikia unaendelea? Ah, ungeniuliza hivi, mbona sijakusikia unaendelea na matibabu? Hey, hey.
ah, yameisha.
Eh? Ah, sasa si tumefanya check up.
Eh, wamekupa bili.
Sasa ikaja ile una oh, oh. Sasa unapigiwa mahesabu.
Mm,
Okay, tumeshafanya hiki vyote yani ile nini ya kuchekiwa chekiwa perfect, nawapa 100 yani credit.
wanakucheki. Mm,
Rebeka ilivyokuja sasa kusema haya, tuendelee tusiendelee, niko oh, sorry, you know I'm doing my dissertation now, ngoja now come I'll think about dissertation. Ni wapi? Rebeka is a lot of money.
mm,
Nikasema no you can't, acha nijigeuzie zangu nirudi zangu
Nyumbani
NHS. Umenielewa? Nitarudi zangu NHS, nitasubiri gharama, ehe, gharama itakayonitokea ni kusubiri.
nikapange foleni muda
Kwa kusema ukweli, katika kila kitu tunachofanya, kwanza kama kuna kila mmoja anatakiwa amwombe Mungu amsaidie kitu, ni kusubiri. Subira bwana.
ya gharama ya kulipa ya kusubiri vitu vingine.
Zamani nilikuwa napenda sana, nilivyokuwa mdogo, nilikuwa napenda sana kusikiliza, unajua nyimbo za zamani, hata ambazo walikuwa wanaimba watu ambao kama sio za Mungu, zilikuwa na maudhui ya kufundisha. Unanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa na believe kwamba zilikuwa hata sio mbaya kuimba. Kuna mtu sijui ni nani alikuwa anaimba taarabu, lakini naikumbuka mpaka leo, I think I was standard 3 or 4. Alikuwa anaimba subira yavuta heri, yataka mwenye kituo, yataka mtu wa kweli, tena awe na kituo. Umeona eh? Kwa hiyo huo ni mstari mmoja tu kukwambia unatakiwa uwe na kituo, maana yake stand still, calm.
Unatulia, yaani umefika mahali.
Ehe. Kwa hiyo kwa Mungu Bwana, fika sehemu utulie, ashakwambia rehema anatoa akitaka yeye, Hivyo vingine wokovu, uzima, nini anakupa already, ameshatupa, lakini hivyo vingine subiria. Na ndio maana nataka kusema hivi, katika haya maisha, kuliko kuanza kuhangaika useme ukatafute huku labda ndio mambo yaende vizuri, uchanganye mambo haya, uchanganye mambo haya, kizuri, ebu kuwa na kituo, kuwa na kituo.
Kituo. Lakini vile vile kwa Mungu tukumbuke Mungu Bwana ana mambo mengi sana. Inategemea na wewe imani yako unaweka vipi. We mshike kwenye maneno yake. Kuna neno lingine nalo amesema, jamani, mimi nawajali wale na wanipendao.
Na wapenda wale wanipenda.
Sasa wewe kwa nini usimpende ili akupende? Maana hapo ni
Hasa lakini Rebeka na wewe naye mara nyingine unataka kunitinginya hapo kidogo. Mi nikikwambia nikitaka kufata mistari ya kwenye Bible kama Mungu wangu unaniambia eh? Hey, Mungu Bwana.
wewe umeambiwa na Yesu hivi. Sasa ukiwapenda wale wanaokupenda una tofauti gani na wale wengine?
Mimi sija,
Bwana Yesu kuja kukuchallenge.
yani umeona hapo, hapo ndo alipotuchenjia gia hewani. Eh? Kwanza ya kwake ni ya kwake.
Gia juu juu.
Yeye ndio Mungu, anawapenda wale wampendao.
Yeye ndio peke yake ndo anaruhusiwa, yeye peke yake ndo anaruhusiwa kuwapenda wanaompenda.
Kuwapenda wale wampendao.
Wewe mwanadamu.
Aha, lakini wewe wapende adui zako, waombe, eh? Tena nawapa amri, pendaneni.
Alafu anakuambia hivi, ukipenda wale wanaokupenda una tofauti gani na wengine?
Yafaa nini hapo sasa? Bwana Mungu anajua kutupata.
Kwa hiyo wapendwa, kiufupi ni kwamba tujaribu tu kumpendeza Mungu, nayo itatusaidia mambo yetu kuwa fast forwarded.
Yeah. Yeah. Pasta. Yaani uzuri wa Mungu ni kwamba yeye Mungu, unajua kuna time ambako anavyojua kabisa kwamba natakiwa nikusaidie kitu fulani afu bado hujajijua, yeye huwa anakusaidia kwa neema yake ndio na rehema zake hapo. Lakini akishajua kwamba umeshakomaa,
Na unajua.
umeshaanza kuota mvi za rohoni, wewe unajua Mungu ni nani, ehe, unajua kufungua maneno yake ukasoma, alafu bado uje ulilie maziwa, kaa naye anakwambia we, hebu tulia hapo, utajua kama hayo maziwa unaweza ukanyanyuka ukaenda ukayapata au sikupi.
Eti tunamjiza roho. Kizee cha kiroho.
Lakini all in all, Mungu ni mwema sana, Mungu ni wa rehema, na ukishafahamu kwamba kila kitu tunachofanya ni kwa ajili yake, yani yeye ametuachia kwa ajili yetu sisi, I mean, sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu sisi wenyewe, hauta worry. Ndio pale unaposema utamshika kwenye ahadi zake. Mungu umesema utanibariki. Ha, sasa kwa nini uishi kiasara hasara? Lazima ubarikiwe. Umeona, atakubariki tu, hata kama kwa mwingine. Unajua, mimi ndio nasemaga hivi Rebeka, kitu kingine nisi nikaifanya ikawa ndefu sana, kwamba kitu kingine ambacho au maisha ambayo naweza nikaishi mimi kwangu yakawa ni very perfect, kwa mwingine anaweza kaangalia akaona pale bado, au kwa mwingine anaweza kaangalia akasema da, yule bilionea. Umenielewa eh? Ndio Mungu alivyotengeneza sayansi yake hiyo. Kwa hiyo pale pale ambapo utakuwa unapotakiwa kuwa upo, ebu tulia, tulia, kuwa na subira, ridhika, mwamini Mungu, alafu everything else will be.
Tulia, mwamini Mungu. Mtegemee.
Yeah. Anasema tena, anasemaje? Usitegemee akili zako mwenyewe.
Nakumbuka mstari.
Amelaaniwa we, alafu huo mstari hawajawahi kuuangaliaga vizuri.
Analaani hapo eh?
Amesema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu
Mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake.
na kumfanya kuwa Mungu. Yes.
Kinga
Alafu chini yake anasema amebarikiwa anayemtegemea Mungu, anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, kando kando ya maji sijui, majani yake hayatakauka na huo mti utazaa matunda siku zote.
Mungu kando kando ya maji ya mto.
We, sasa
Sasa Rebeka, tumalize tu kwa kuwaambia watazamaji wetu au wasikilizaji wetu kwamba kumbe siri kubwa, na kweli ukitaka ujue siri za Mungu ili ziapply kwenye maisha yako, bwana soma Bible.
yeah.
Mimi personally nilikuwa mvivu sana kusoma Bible. Thank God kwa group ambayo tunajifunza hii VBV ambayo tunafanya every Saturday inatusaidia. Kuna mambo mengi tunajifunza. Kwa hiyo hata mtu mwingine kweli ukiwa unataka kusema na unataka uingie ujifunze.
Shoga kanirekebisha juzi.
Eh? Eh?
Jana umenirekebisha. Mimi mwenyewe nimekaa chini.
Umeona mistari siku hizi ambavyo inaanza kutiririka eh? Mimi nikasema huyu unajua nilikumbuka neno gani? Ole wake aongezae maneno katika maneno ya Mungu na ole wake apunguzae. Nikasema
Hiyo Mungu anajua bwana, sijafanya
anajua, lakini sasa mimi nimejua, ndio maana nikasema Joy, hebu wasije wengine wakaichukulia ile, maana unajua ndio mwalimu wetu. Ngojeni. Kwa hiyo ni hivyo, inatusaidia kwamba ukijua kitu fulani utamfuata Mungu kwenye ahadi zake. Na uzuri ahadi ni deni bwana, na hiyo ni deni hata kwa Mungu mwenyewe anajua kwamba ahadi zake ni deni. Ukienda umwambie Mungu, uliniahidi hiki na ulisema nikifanya 1 2 3 napata, why not?
Anakwambiaje? Anasema hivi, anasema mimi naliheshimu, naheshimu ahadi zangu kuliko majina yangu yote. Naona majina ya Mungu unajua, Alpha, Omega, sijui nani, El Shaddai, ni yote hayo hayaheshimu sana kama ahadi yake aliyoitoa mdomoni mwake.
Neno.
Kwa hiyo unamwambia tu, "We Mungu, si ulisema unaheshimu ahadi yako kuliko majina yako? Sasa hii ahadi vipi?"
Sasa ndio hapo ambako ndio bado tunarudi kwamba hakuna kitu bure, kwamba ahadi nazo huo umefanya nini mpaka ukadai ahadi? Ndio maana kama watoto, mimi nawaambia hivi, mimi watoto wote majority ambao nawajua ambao wako karibu na mimi, mtoto akifaulu vizuri sana akapata siri ya kunipiga nani tu anti au nani, nimepata hivi, lazima nijisachi, eh?
Hapo sasa unampa zawadi.
Lazima nijisachi hata kama iwe vipi. Kwa nini? Kwa sababu labda nilishamwahidi, au hata mimi nilikuwa najua nilivyokuwa nakiahidiwa na babangu, nilikuwa najua kwamba nikifanya hivi nikapata, ni ahadi, ni deni. Kwa hiyo hata Mungu kweli yeye ana madeni yetu, ametuahidi, lakini anachotaka tuwe timiza. Kwani mimi na shida? Vitu si vipo eh?
Timiza afu kumbusha.
We timiza, chukua. Kwa hiyo hapo ndio tunapokuwa tunachemka, na ndio maana unakuta mtu hajatimiza ile, anaanza kudai. Excuse you? Inabidi ufanye kwanza ulichoambiwa, alafu sasa udai. Kwa hiyo jamani, kama ambavyo tunasema hakuna kilicho bure zaidi ya wokovu, na wokovu baada ya hapo ni kumwomba wewe atusaidie. Muhimu, hebu tumtafute Mungu kwa njia yoyote ile ambayo unaweza ukataka, lakini baada ya hapo atakusaidia na atatusaidia, kwa sababu katika ulimwengu huu hakuna pumziko kokote ambako unaweza ukasema oh, nitaenda pale nitapata kitu bure, nitaenda pale nitapata. Hakuna, hakipo. Hata hivi ambavyo unaambiwa ni bure, ni kweli ni very expensive, na inaweza ikakukosti happiness yako, ikakukosti utu wako. Kwa hiyo haifai. Mungu awabariki.
Amen. Basi wapendwa, tunaomba subscribe, share, like and comment. Tuonane tena wakati mwingine kwa neema za Mungu. Amen.
Amen.